Tel Aviv.
À Tel Aviv.
Sawa, kitu ya kwanza nataka kushukuru kila mmoja kwa kuweza kuja katika kipindi hiki. Ni muhimu sana ili tupate kujua na kusimama katika mapendo ya Hashem.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Haya, katika mazungumzo ya leo ni kitu lazima tufanye makini kwa kuweza kusikiliza vizuri. Hashem atusaidie. Ni kitu lazima tuangalie na kuchunguza haya maneno ili tupate kuangalia jinsi tunaweza kuishi na Hashem katika mapendo yake. Hashem asifiwe.
Amen.
Na kitu gani zaidi sana tunapenda tuzungumzie katika hii maneno? Ni katika lengo la kutaka kusema wakati unafanikiwa, wakati unaona Mungu anakusaidia, kitu lazima gani wewe utafanya?
Amen. Amen.
Sababu zaidi ya watu wengi wanasifu nguvu yao, wanasifu akili zao, wanasifu bahati zao, wanasifu mwanadamu, wanasifu vitu vingine, lakini wanasahau kama Hashem, Mungu mkuu, yeye ndio ametupatia riziki yake na unashindwa
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na katika hivi vitu kama hivyo vinatuletea sisi wenyewe shida katika maisha yetu, na mambo ya baraka itakuwa inakatika, kwa sababu unatukuza kiumbe kingine ya Hashem na unajiletea shida. Kumbariki Hashem maana yake nini? Maana yake ni kujua kumtukuza Hashem, ni kujua kusimama na sheria ya Hashem, ni kujua kufanya uamuzi katika maisha yako na kuangalia jinsi unaweza kumpendezea Hashem. Katika mambo kama hayo, wewe usijaribu kunani ama pipi yani, usijaribu kuweka kiumbe kingine chote mbele yako au kutukuza kiumbe kingine mbele yako kwa kutarajia kama haki ndio kimekusaidia na ukakisifu. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa katika mazungumzo ya leo tutajaribu kwanza, tuko na mambo mengi ya kuweza kuzungumzia, lakini tutazungumzia sana katika mambo ya watu walioharibikiwa na maisha yao kwa sababu walifika wakajitukuza au wakatukuza watu wengine wakasahau kutukuza Hashem. Na ile ni kitu moja kibaya. Na katika sisi, katika mawazo yetu, usiku, mdomo yako ni kitu ni kinaweza kukufariji au kukuangamiza, kwa sababu wakati unaujiweka weye kusimama na Mwenyezi Mungu, ujue kama kuko vitu viwili, kubarikiwa au kuhukumiwa, kwa sababu hata kama weye unamwabudu Hashem kila siku, kila dakika, lakini kama haujui kumpatia Hashem sifa zake na kuwa mvumilivu naye, mambo yako hayawezi kwenda sawa, kwa sababu utakutana wamoja leo anasema oh, Hashem ni mkubwa, Hashem ni mkubwa, na huku ikifika kesho kama anaona hali haiko nzuri, oh, mi Mungu anipendake anisikii mimi, sioni hii kama ni maana mimi nikisimama hivi.
Amen.
Unakuwa unamtukuza Hashem, unambariki Hashem, lakini unambariki Hashem na huku huko unamtukana. Sasa hiyo jambo lazima ujichunguze katika mambo yako, ujichunguze katika maneno yako, ili ukuwe na haki na uangalifu katika maneno yako. Hashem asifiwe.
Amen.
Haya, tutapatia Mama Mazadi kwanza atupatie msema moya ya msingi ya mashauri ya leo tutayopeana, ili kuanzia pale tujue aje Hashem atatuongoza ili tupate kueleweshana, kuwa uangalifu katika mambo ya Hashem, kwa sababu ni Mungu mwenye iko hai na yuko na sisi kila wakati.
Amen.
Maneno yote utasema, akili yote utafikiria, dhamira yote utafanya, ataifanya nini? Ataichunguza, na yakikuwa yanamtukana atakuhukumu. Kuhukumu kwake zaidi nakaa nini?
Amen. Amen.
Kuachia adui zako. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa tusikilize Mama Mazadi sura 8
Amen.
Amefunga sauti.
mstari wa Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa
Tunasoma kwa jina la Hashem, inasema, nawe utakula na kushiba na kubariki Hashem Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Amen.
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 Nasikia? Naye atakupatia nchi wakati ukifanikiwa. Na kila wakati tu, hata hii kula, kuna wakati fulani unakosa chakula mnyumba na uko na pesa, uko na vitu vyote, lakini wakati hata unakula inafaa kila kitu wakati unakipata mbariki Hashem.
Amen.
Na kama hauko mtu unafanya angalisho kumpatia Hashem sifa zake, utakuwa na matatizo katika maisha yako. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah. Kumbariki Hashem zaidi sana inakaka natokana na uamuzi sisi tunakaka tunafanya kila siku. Unakutana watu wawili wako wanagombana, unasema mimi siwezi kuingilia haya. Kwa sababu ya nini? Wakati kwa mtu wa Hashem lazima ujue kamata uamuzi na kule kutafuta amani katika watu. Hiyo vitu vyote ni vitu lazima kila siku
Amen.
Amen.
tunajifunza. Lakini isifikirie kwa kwako wewe kwa kujivuna kiburi unaweka mbele, hiyo utaangushwa. Hashem hawezi kubaki na wewe. Hashem aturumie.
Huruma. Huruma.
Sasa ni kwako wewe wakati uko nasoma, ndio sababu tuko tunalazimisha usome Tanaki. Na wakati unasoma Tanaki utaanza kufahamu, hekima itaanza kukaa ndani yako na utajua jinsi ya kuweza kujua kuamua mazuri au mabaya yenye Hashem anapenda.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa tutaanza na jambo la kwanza. Mtu wa kwanza atakuwa nani? Eli alikuwa kuhani mkuu kwenye Shilo na alikuwa na watoto. Haya, tumsikie Mama Mazadi katika haya mambo yake, katika mambo ya Eli, itupatie sisi msingi wa kujua kuzungumzia, ili na sisi kama waaminifu wa Hashem tukue uangalifu katika haya maneno. Mama Mazadi, Eli, Samueli ya kwanza ya sura ya pili mstari wa 28 mpaka 30.
Tunasoma Samueli wa kwanza 28, Samueli wa kwanza sura ya pili 28 hadi 30 kwa jina la Hashem nasema, Je, nimemchagua yeye katika kabila zote za Israeli kuwa kuhani wangu, aende juu ya madhabahu yangu, afukize uvumba na kuvaa naivera mbele yangu? Nami nikampa nyumba ya baba yako matoleo yote ya wana wa Israeli yaliyotolewa kwa moto. Kwa sababu hiyo mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu ambayo nimeamuru katika makao yangu, na unawaheshimu wanawako juu yangu, kujinenepesha na bora ya matoleo yote ya wana wangu Israeli. Kwa sababu hiyo Hashem Mungu wa Israeli asema, hakika nilisema ya kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako watembee mbele yangu milele. Lakini sasa Hashem anasema, iwe mbali nami, Kwa maana wale wanaoniheshimu nitawaheshimu,
Amen.
na wale wanaonidharau watadharauliwa.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Hayo mambo, kitu gani kinaendelea pale? Mungu alibariki nyumba ya Aroni na hiyo nyumba akaibariki isimamie katika kuombea watu na kubariki watu na kuchukua madhabahu yenye hawatumikii wanapewa. Sasa kufikia katika maisha, wamekula, wamenona, wanafurahia maisha, wanaona kama mambo ya Hashem haina maana, lazima wafanye jinsi wanajisikia. Kwa sababu ya nini? Ni kiburi. Kiburi katika mwaminifu wa Mungu ni hatari.
Amen.
Unaona, ni hatari. Sasa au kuliko kubaki na kuheshimia mambo kwa juu, kila kitu Hashem anakupatia, ikuwe ndoto, ikuwe nini, ikuwe chakula, ikuwe riziki, lazima hiyo kitu ukisamini, ukione kia maana sana kwako,
Amen.
Amen.
kwa sababu Hashem anakupatia.
Mm.
Lakini ukikamata sema okay, ya hii ni haki yangu, umepotea.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Hiyo vitu lazima ni sisi kuwa waangalifu katika hayo mambo.
Amen. Amen.
Sasa watoto wa nani walifanya nini? Walifanya mambo ya usharati, wanalazimisha watu kukamata nyama yote, nyama hawaruhusiwi hata kukamata, wanakamata, wanafanya vitu kama tu gisi yaseme hii ni vitu vyetu, hawaogopi Mungu.
Mm. Mm.
Na hadisi tunajua vizuri wote waliuawa. Na kwa sababu ya nini? Na kitu kingine ni kasisi wazazi, mambo ya maabudu ya Mungu inakana hukumu baba na mtoto.
Amen.
Mm. Mm. Amen.
Ile ni kitu lazima ufanye angalisho. Unaweza kufanya dhambi ingine, itakuwa we peke yako, lakini wakati ni kitu kinahusika na maabudu, inakamataka baba na mtoto bote, tupa uchafu.
Amen.
Sasa hiyo kitu lazima ukuwe na angalifu. Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa katika msemo yetu ya pili ni kitu zaidi sana watu wanachukuliaka mfano ya kuishi kusimama kwa Mungu. Tunasoma, tunafurahia gisi nani anasema, yani ni kuhusu Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu 35 mstari wa, tutaanza kama mstari wa 5 mpaka 9. Mama Mazati atatusomea hiyo kitu. Inazungumzia Ayubu, ule kijana Elihu alishauria Ayubu katika jambo fulani yene lazima paka ukuwe mtu mwenye makini kwa kuweza kujua hiyo kitu, kwa kuweza kujua kitu gani, makosa gani Ayubu ametenda ili Mungu amwazibu katika ile hali, kwa sababu inaonekana tu kama oh, ni kitu tu Mungu alitaka kujionyesha. Hapana, Mungu alimwazibu Ayubu kwa makosa yake.
Amen.
Mm.
Ile ni jambo lazima ujue kama Mungu aliazibu Ayubu kwa dhambi zake. Na mimi leo nilikuwa napendelea hilo jambo nionyeshe. Mama Mazadi, tusomee katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu.
Tunasoma Ayubu 35:5 hadi 10. Tunasoma kwa jina la Hashem. Inasema, tazama mbinguni uone, na tazama anga ni juu kuliko wewe. Ikiwa umetenda dhambi, unafanya nini dhidi yake? Na ikiwa makosa yako yamezidi, unamfanyia nini? Ukiwa mwenye haki, unampa nini? Au anapokea nini mkononi mwako? Uovu wako humuhusu mwanadamu kama wewe, na haki yako mwana wa binadamu. Kwa sababu ya wingi wa dhuluma wanalia, wanalilia msaada kwa sababu ya mkono wa wenye nguvu. Amen.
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 Mama Zari, nilikuwa nataka urudie mstari wa 10 ili upate kujua ni kitu gani huyu kijana Ayubu iko nazungumzia nini.
Mstari wa 10
Mstari wa 10.
tunasoma, inasema, lakini hapana asemaye yuko wapi Mungu muumba wangu atoae nyimbo usiku. Amen.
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 Kwa sababu ya wingi wa dhuluma wanalia, wanalilia msaada kwa sababu ya mkono wa wenye nguvu.
Amen.
Amen.
Dhuluma, yani watu wengi wanalia na inafika kama wale watu wanalalamika kwa mtu, kwa mwenye ana nguvu ili awasaidie. Ni kitu gani hapo huyo kijana iko anaelezea Ayubu? Ayubu ni mtu alifanya makosa makubwa sana, anajua kama anasimama na Hashem. Ndio kitu kenye nasimama katika maisha yako, lazima ujue kwa Mungu. Amemwelezea kama angalia juu, wewe unasema kama wajua Ayubu alikuwa akidai kama yeye hana kosa lolote, hakufanya dhambi yoyote. Kwa sisi binadamu wakati tunatenda tunakaa tunafurahi, roho yetu imeridhika, basi mambo yanakuwa sawa. Lakini Mungu sio Hashem, ni mwenye haki, anatafutaka haki kila wakati. Sasa Ayubu hakujua makosa yake ni nini, na kijana Elihu anamwambia kama Mungu iko mbali, kitu gani unaweza kukamata kwa mikono yako wewe umpatie Mungu arizike na kusema.
Amen. Amen.
Amen.
Kitu gani huku duniani unaweza kufanya na kukosea Mungu na yeye angalia anaishi huko mbinguni. Maana yake kuna kitu, kuna mtu amelalamika kuhusu kunyanyasa, sababu wewe uko katika ile mambo. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuangalie katika kitabu cha Yashari, inaelezea katika vizuri katika kitabu cha Yashari. Na katika kitabu cha Yashari inaelezea vizuri sana mambo ya Ayubu alifanya, na ni makosa makubwa sana kwa mtumishi wa Mungu. Mama Mazadi, unaweza kutusomea kitabu cha Yashari,
Yani sura
yani sura
65, 67 mstari wa 42 43.
67 mstari wa 42 40.
Kwa jina la Hashem tunasoma, inasema, mfalme akamwambia Ayubu Mzuni, unasema nini Ayubu? Na shauri yako ni nini juu ya Waebrania? Ndipo Ayubu akamwambia mfalme, tazama, wakaaji wote wa nchi wako mikononi mwako. Mfalme, na ufanye ipendavyo machoni pako. Amen.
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 Yaani Ayubu ameushisha wana wa Israeli
Amen.
na walikufa wengi kwa mashauri. Anasema hivi, vitu yote viko kwenye mkono yako, fanya jinsi unavyo. Hayo ni makosa makubwa kwa mtumishi wa Mungu. Lazima Ayubu alihukumiwa kwa ajili ya jambo hilo. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa wewe wakati uko mtumishi wa Mungu hauwezi kushirikiana na watu wagaidi wabatili ili na wewe ukuwe sawa.
Amen.
Ukifanya hivyo Mungu atakuhukumu. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa katika mambo yenye tutafuata mambo ya Musa. Musa kwa kweli, mimi katika mtu aliyetumikia Mungu kwa bidii, Musa alikuwa mtu alitumikia, alionekana kabisa
Alitumikia na alikuwa mwenye hekima, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa katika hali zote naweza kusema Musa amefanya.
Amen.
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 Lakini inakaa nafika wakati fulani mtu anabadilika.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 51 mpaka 52. Soma mama.
Tunasoma kwa jina la Hashem, nasema kwa sababu mliniasi kati ya wana wa Israeli katika maji ya Meribati Kadeshi, katika nyika ya Sini, kwa sababu hamkunitakasa mimi kati ya wana wa Israeli. Maana utaiona nchi iliyo mbali, lakini hutakwenda huku katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Huruma.
Nani anaweza kujilinganisha na Musa? Sasa katika mambo kama hayo lazima wewe mtumishi wa Mungu, kiburi, akili zako usitumie. Lazima ukuwe mvumilivu. Ukitoa hasira nyingi sana utaangamiza watu. Na zaidi sana Musa alikuwa mtu wa kumbariki Hashem kwa juu watu walihitaji na Mungu alikuwa anataka kuonyesha utukufu wake. Lakini Musa akatumia mambo ya kutaka kusema, ndio kusema hamwezi kupata mai, ninyi mko nini batu mko mnalalamika. Ile ikamsababisha hata Musa kuangalia kuliko kuonesha ukuu wa Mungu na kutukuza Hashem. Usione kwa sababu leo Hashem anakusaidia, anakusimamisha, kisha wewe unaona anakuwa wangu. Haiko tena wale watu wengine.
Amen. Amen.
Huko na makosa makubwa sana. Ni makosa makubwa sana kwa juu Hashem ni Mungu wa kila kitu.
Huruma.
Sasa hiyo ni mambo lazima wewe ukuwe mwangalifu. Kama Mungu anajionyesha na kupenda wewe, kubali ile yako ndogo amekuweka na umheshimie na ufuate njia zake.
Amen.
Lakini usikamate ile giza anakuonesha upendo ili uanze kudharau watu wengine, utakuwa unafanya makosa.
Amen. Amen.
Hiyo ni hawa ni watumishi wa Mungu na Mungu aliwaita watu wake. Hata Musa Mungu alimwambia kama mimi na wewe nimekuona uso kwa uso, uso kwa uso, haiko kitu rahisi kwa mtu wowote.
Amen. Amen.
Na watu tu wanaonaka ndoto, lakini kwa Musa ilikuwa uso kwa uso. Maana yake nini? Maana yake Mungu alimkabidhi jina yake na Musa akasimama na jina la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa sisi lazima tufanye angalisho katika mambo tunayosimama katika mambo ya Mungu na kuwa wanyenyekevu na wavumilivu zaidi sana, kwa sababu bila kuwa mvumilivu na Hashem hakuna chochote unaweza akafanya. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na zaidi sana katika sisi maisha tunakaa tunapendelea tuishi vizuri, tunakaa tunapendelea tuishi maisha marefu.
Amen.
Hashem ana uwezo wa kukupatia vile vitu yote ukaisha hata miaka kama ngapi, akakuponya, akakupatia nguvu, akakupatia vitu yote. Lakini kuna kitu kimoya, usiweze kukamata mambo ya Hashem unajiweka kama njoo weye njoo uko wa maana.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Na kama tugisi tunaweza kuangalia katika kitabu cha Isaya 39 mstari wa kwanza. Mama Mazadi atusomee.
Inasema Isaya 39:1. Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alituma barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alisikia ya kuwa alikuwa mgonjwa na akapona. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Na kitu ya kwanza, Ezekieli alikuwa mgonjwa na ilikuwa inaonekana kama atakufa. Watu wote walijua kama huyu mtu atakufa, hawezi kupona.
Lakini yani Nabii Isaya akaenda kule akamwambia, tayarisha vitu vyako, wewe utakufa. Lakini akalia na Mungu akamsikia. Kwa nini Mungu alimsikia? Mungu alimsikia kwa sababu alikuwa mtu anajitahidi kidogo katika hali ya kusimama na katika njia ya Mungu. Yale mazuri yake yakampatia nafasi ili apate maisha tena.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa wakati alipata maisha akasimama, mstari wa kwanza tulisoma leo, nakwambia usisahau Mungu wako kwa vitu vyote.
Amen. Amen. Amen.
Unaona? Sasa wakati wale wa Merodadi wa watu alituma huko wakuje wamwangalie gisi alikufa, walisema, mstari wa kwanza anasema hivi, wamekuja kujua kitu gani kilisababisha Ezekieli apone. Lakini Ezekieli akakuja akaonyesha mali yake yote. Sasa wakati anakamata anaonyesha mali yake, sasa ile mali ni ya nini? Hawa watu hawana haja ya mali, wana haja ya kujua kitu gani kimekuponyesha. Na hapo anajua
Amen.
Huruma, huruma.
kabisa kama Hashem ndiyo aliyomponesha.
Huruma, huruma.
Unaona? Sasa anakamata nini? Anaonesha mali, na wakati wanamwambia seme, unajua nini? Kwa kitendo umefanya, umeshindwa kuonesha ukuu wa Hashem. Amekupatia miaka ingine 15 ili uishi,
Mm.
lakini unakatala kuonesha sifa ya Hashem. Sasa hivi vitu vyote vitanyang'anywa.
Amen.
Huruma, huruma.
Amen.
Amen.
Kwa yale madogo, kwa yale madogo yenye unaona kila siku, kwa yale madogo unaona mkono wa Hashem, mpatie sifa zake, mbariki,
Amen.
Amen. Amen.
Asifiwe.
mbariki Hashem.
Amen.
Amen.
Sema asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hii njo hadithi nyingine nilikuwa nataka niwaletee ili mpate kuangalia. Watumishi wa Mungu tumeanguka sana,
Amen.
tumeanguka sana. Na kitu kuanguka sana, hakuna kitu kibaya katika mtumishi wa Mungu kushirikiana na mkaidi. Mtu achukui sheria ya Mungu au heshima ya mwanadamu mwingine.
Mm. Mm.
Hashem asifiwe. Na hapo
Amen.
Amen.
tutaangalia Mfalme Ahabu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 22 kisha inaenda 6 mpaka 8. Hapo tutasoma mama tusomea pale ili tupate kuangalia na kujua kama usitegemee, kwa sababu Mungu amekutabiria sasa hii kitu ni chako na weye unajifuna, lakini hauangalii tabia yako, kwa sababu utabiri wote unapata lazima wakati unaona utabiri, anza kujisafisha na kusimama katika njia yawe ili yawe akutabirishie.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe. Tusikilize mama Mazali katika hayo mambo.
Amen.
Amen.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 22:6-8. Kwa jina la Hashem inasema, ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende kupigana na Ramothi Gileadi au niache? Wakasema, panda, kwa kuwa Hashem atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapa hayupo nabii wa Bwana ili tumuulize? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, kuna mtu mmoja tu ambaye tunaweza kumuuliza Bwana kwa jina la Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa kuwa hatabiri mema juu yangu, bali mabaya. Yehoshafati akasema, mfalme asisemi hivi. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Labda amjui huyo naba, bali Huyo Ahabu alikuwa sultani wa Israeli.
Amen. Amen.
Israeli ni ile kabila 10 yenye ilijikata Israeli, mbili ikaenda ikabakia Yuda na Israeli. Na huku hii 10 zote zikaenda upande mwingine wanaita Israeli, na ile ingine inaitwa Juda. Sasa sultani wa Juda alikuwa anaambia sultani wa Israeli, aliambia sultani wa Juda, twende tukakamate ile mjini kwa sababu imeandikwa kama itakuwa nchi yetu. Mungu alisema hii maneno. Lakini kitu kimoja nataka kurudisha nyuma. Ahabu kitendo gani alikuwa anatoka kufanya? Alikuwa anataka kufanya, aliua Naboti. Alienda kaomba shamba, Naboti akamwambia hii shamba ni ya babu zangu, siwezi kukupatia. Akahuzunika. Mke wake nani, Jezebel akafanya njama, akaua ule Naboti, kisha sultani akakamata ile shamba. Na mengi tu alifanya, alipitisha watoto wake kwenye moto, na mengi alifanya, alikuwa na abudu na katika
Hapana.
alikuwa na abudu mamiungu ile ya ndama. Sasa anadai kama ile Mungu alisema itakuwa ya kwao, hata ikamata, na Mungu alikuwa shamchukia, anaenda kwa. Sasa kulikuwa watumishi wa Mungu karibia 400 wanashirikiana naye. Mungu alifanya nini? Kwa sababu unaenda kushirikiana na adui wa Mungu, yani wewe nao unakuwa adui ya Mungu hata kama uko mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hiyo ni jambo lazima kwa wewe, wakati unasimama lazima uwe mwangalifu katika mambo ya Mungu na kusimama katika haki. Ni kitu kizuri sana.
Amen.
Amen.
Unaona? Sasa akaitisha wale watu wakati wanatabiria, akasema wanatabiria sema, wende utashinda, utawina, utakamata ile nchi. Lakini ule Mikaia hakutaka kushirikiana na akamwambia Mungu akamfungulia ukweli, na 400 wote akawafungulia, akawatumia roho ya uongo ndani yao. Na haya mambo yalitokea kule wakati alienda kule aliuawa. Sasa hiyo ni fundisho kwetu sisi. Hauwezi kushirikiana na mtu mgaidi, wewe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni kitu lazima ukue pale. Unaona huyu mtu anakuletea kitu kieneo, unajua kabisa huyu mtu ameiba, na wewe unasema nilikuwa natafuta kitu, sasa hii labda ya Shema inanifungulia, na wewe uko mwizi.
Amen.
Sasa hiyo mambo lazima wewe mwenyewe lazima kuwa mwangalifu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, kwa sababu wakati uko mtumishi wa Mungu zaidi sana, unakaka nazisikia wakati unapata mandoto, unaona ushindi, unaona nini, unakaka naona ile kiburi kinaingia ndani yako.
Amen.
Na katika hiyo kiburi kuna utaanza kufanya vitu vile havistahili kufanyiwa.
Amen.
Na wewe uko mtumishi wa Mungu. Wajua wakati uko mtumishi wa Mungu lazima ni mtu unatafuta haki.
Amen.
Sio kuleta fujo miongoni mwa watu.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Bo, tutaleta kwanza mfano mwingine mwene utatupatia sisi fahamu katika kitabu cha Daniel sura 4 mstari wa anza tu mstari wa 23 mpaka 24 mpaka 30, 24 mpaka 30, lakini najua iko ndefu sana, lakini tungali na wakati.
Tunasoma Danieli 4:24 hadi 30 kwa jina la Hashem. Nasema, hii ndiyo tafsiri, e mfalme, na ni amri ya aliye juu ambayo imekuja juu ya bwana wangu mfalme, na nyakati saba zitapita juu yako, hata ujue ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu na humpa amtakaye. Na kwa vile aliagizwa kuacha kisiti cha mizizi ya miti, ufalme wako utathibitishwa kwako. Baada ya hapo utakapojua ya kuwa mbingu zinatawala.
Kwa hivyo, ee mfalme, wacha ushauri wangu ukubalike kwako na uondoe dhambi zako kwa kutoa sadaka na maovu yako kwa kuwahurumia maskini, ikiwa kunaweza kurefushwa mafanikio yako. Haya yote yalimjia mfalme Nebukadreza.
Amen.
Mwisho wa miezi 12 alikuwa akitembea juu ya jumba la kifalme la Babeli. Mfalme akasema, je, hii si Babeli kubwa niliyoijenga kuwa makao ya kifalme kwa uweza wa nguvu zangu na kwa utukufu wa enzi yangu? Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo ni hadithi ya ndoto yenye nani amefunguliwa. Nebukadneza. Aliona kama ni mti ilikuwa kubwa, na hiyo mti ilikuwa inafika mpaka mbinguni, na wakati imefika kule sauti katoka, mkuu akatoka akamwambia kata hiyo mti, lakini acha kizingiti. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ile kizingiti akampatia nani, Daniel akampatia utabiri kutaka kusema hii maana yake utawekwa kando, kisha baadaye utarudishwa. Lakini katika hii hali isitokee, kitu kikimoja lazima ufanye, ujue kusamehe. Kitu ya pili alimwambia,
Amen.
Amen. Amen.
yani akamwambia hivi, ukamate utoe sadaka, inatoa dhambi.
Amen.
Na hapo na usaidie maskini. Sasa hivyo vitu vyote, na kitu kingine ujue kama hata leo hivi unasimama haiko kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya
Amen.
Amen.
ukijua hivi vitu na kuheshimu hivi vitu, wewe kizazi chako kitaenda sawa na ukuu wako utatawala vizuri, na hii mambo haitatokea.
Amen.
Unaona? Lakini Nebukadneza aliona kwa sababu ya nini? Mungu alimpatia na akamwambia na kupatia dunia mzima. Alimwambia Nebukadneza, akamwambia na kupatia dunia nzima na kila roho wewe uko na hukumu juu yake. Njo uwezo yenye Nebukadneza Mungu alimpatia. Sasa kiburi, kwani alikuwa naenda, alikuwa tu ushindi na kuangamiza. Sasa na Mungu akasema kila kuanzia Israeli, kuanzia banani, mainchi zote, nani Misri, yote yote lazima mukae chini ya huyu. Na ile uwezo alijua, Nabukodonozar alijua ile hiyo baraka, na wakati alienda kumtoa nani Yeremia, alijua kama Yeremia alitabiria hii maneno kwake.
Amen.
Amen.
Lakini akatumia ile uwezo Mungu alimpatia kuua watu, kuangamiza. Anaua watu kama inzi, kisa anajisikia ajali, hasaidii watu. Serikali yake ndio inakandamiza watu. Sasa hiyo vitu nakwambia, na usijivune kwa sababu ni wewe ndio unafanya hivi vitu, ujue kama kuko Mungu mwenyewe anafanya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa lakini ikafika siku moja, alikuwa tu peke yake, akasema maneno haiko mie njo niliumba hii. Ilibidi apelekwe akule majani kama mnyama.
Amen.
Na baadaye Mungu akamwambia nitakurudisha.
Huruma.
Yeye mwenyewe akafika. Ukisoma mstari wa 30, mstari wa sura ya 4 mstari wa 35, 34, 35, na kuna akasema heshimia huyu Mungu wa Daniel.
Amen.
Anafanya kitu chochote kile anaweza kufanya na hakuna gisi unaweza kumuuliza
Amen.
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 umefanya nini,
Mhm. Amen.
kwa sababu vitu yote anamiliki. Hashem
Amen.
Amen.
Amen. Mm.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa katika mambo ya Mungu lazima ukuwe unajua kila kitu.
Amen.
Tukaanza kamata mfano wa Danieli, hatutasoma, tutaangalia Danieli wakati walikuwa wanataka kuua wale watu huko Babiloni, kwa sababu wale banani bachawi balikuwa wanataka kuuawa kwa sababu walikosa kujua kutabiria ndoto. Danieli akaenda kaomba Mungu. Wakati akaomba Mungu, Mungu akamfungulia maana ya ndoto na akabariki Hashem. Na wakati alibariki Hashem na Hashem akambariki, vitu vyote vikaenda sawa naye.
Amen. Amen.
Unaona, Yusufu wakati alitabiria ndoto, alienda akatabiria ndoto na vitu vyote vikaenda sawa naye.
Amen. Mm.
Bo. Sasa na kuko kitu kingine nilikuwa nataka kusema katika kitabu cha Hesabu 25 mstari wa 8 mpaka wa 12. Nilikuwa sema Mama Zadi atusomee katika kuna hali fulani lazima hii hali wakati inabidi wewe uko mwaminifu wa Mungu, wakati fulani itakubidi vitu kama hivi uamue kwa ajili ya Mungu wako. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Nasoma Hesabu 25:8 hadi 12. Kwa jina la Hashem nasema, akamtafuta yule mtu wa Israeli chumbani, akawachoma wote wawili, yule mtu wa Israeli na yule mwanamke kwa tumbo lake. Basi pigo likazuiliwa kutoka kwa wana wa Israeli, nao waliokufa kwa tauni walikuwa watu 24,000. Hashem akanena na Musa na akamwambia, Finehasi mwana wa Eliazari mwana wa kuhani Haruni amegeuza ghadhabu yangu juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu sana kwa ajili yangu kati yao, hivi kwamba sikuwateketeza wana wa Israeli kwa wivu wangu.
Amen.
Kwa hiyo sema, tazama, ninampa agano langu la amani. Amen.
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 Agano la amani maana yake nini? Ni maana yake nini? Katika kizazi chake, katika kizazi chake ndio kitapewa uwezo wa kuwa wale wanaitwa nani? Wa sacrificateur, watu wenye wanaongoza hii kikundi cha wapadiri cha wakuhani,
Amena.
na hao ndio watakuwa wakuu katika kizazi ya Phineas. Na alifanya nini? Kulikuwa na mkasa, watu wa Israeli walileta kupiganisha Mungu na Musa. Sasa Mungu akaanza kuhukumu watu vifo. Kwa sababu ya nini? Walienda kule na kwa Moabu wakaanza kufanya umalaya. Sasa wakati ile ikamchukiza Mungu na Mungu akaanza kuangamiza watu. Sasa wakati watu wako wanalia vifo gisi inaingia katika kundi, hao watu wengine wangali wanaendelea kufanya mambo ya ulo. Na huyu mwanaliwawa alikuwa kiongozi wa kundi ya Waisraeli. Sasa Phineas akakamata mkuki wakati aliona analeta mwanamke, akapita mbele ya Musa, akapita mbele ya watu yote, na mwanamke yuko anaangalia, itakuwa kabisa alionyesha alama ya kuwachekelea, mko mnalia nini? Tuko wazima sisi. Anaenda kufanya vitendo vinavyo sawa. Na hiyo kitendo Mungu anasema kwa ajili ya hii kitendo ndio na kufa. Sasa na yeye akaenda, wakati alifanya kitendo kama hiki, kilionyesha kama ni uaminifu kwa Mungu na hiyo kitendo ni haki, na Mungu akasimamisha yale mabaya. Na sisi
Amen.
Amen.
mbele tulikuwa tunaangalia katika haya maneno kusimamisha mabaya yenye inaendelea katika sehemu na haiko sawasawa na mambo ya Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Sasa tutamalizia na mstari na Kumbukumbu la Torati mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 17 18. Mama Mazazi atatusomea katika tu neno ya kuweza tunaita katika Kiingereza kawishi kwa kila mtu, ili jameni, simameni na ukupeni Hashem. Na tusikie kwanza mama nani atatusomea.
Tunasoma Ukumbusho 8:17 hadi 18, nasema: ukasema moyoni mwako, nguvu zangu na nguvu za mkono wangu zimenipatia utajiri huu. Lakini ukumbuke Hashem Mungu wako, kwa maana ndiye aliyekupa uwezo wa kupata utajiri, ili asimamishe agano lake alilowapia baba zako, kama ilivyo leo. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kitu ni hiki, unaweza kuwa uko mwaminifu, unaweza kuwa hauko mwaminifu, lakini Hashem anakaka na lengo lake lene anaweza kukupitisha hata kama haumjui, ili jambo fulani akamilishe kwa ajili yako.
Amen.
Sasa unaweza kuwa leo unafika kwenye safina, unaweza kumjua Hashem. Ni Hashem amekupitisha katika vile vitu vyote.
Amen.
Ajili ya nini? Agano lake lisimame.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa kwa weye usijione kama ni akili yako, ni mawazo yako, lazima umbariki Hashem.
Amen.
Amen, amen.
Hashem awabariki kote huko mlipo, na wapatie nguvu ya kwa sababu hii kitendo ni muhimu sana kwa sisi tuzingatie na kuweza kujua kusimama katika mapendo ya Hashem ili tupate kuishi katika neema yake.
Amen.
Amen.
Hashem awabariki.
Amen.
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 Hashem asifiwe sana. Amen. Barikiwe.
Amen.